Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na kipindi chetu katika fatawa za ndoa. Leo biidhnillahi taala tutaangalia masala yaliyokuja katika mlango wa li'an, mlango wa li'ani. Al-li'an yani kuapa mume kwa mke wake kwa zina. Al-li'an maana yake huwa yaminu zauji ala zaujatihi, ni kuapa mwanamme yani kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwanamme juu ya kushuhudia mke wake kuwa amezini, au nafiyu nasab, au kuapa kwa kuikataa nasaba ya mtoto. Wa yaminu zauja, na vile vile ni yamini ya mke ala takdhibihi, juu ya kumkadhibisha. Kwa hivyo li'an maana yake ni mume kuapa. Anaapia kitu gani? Anaapa kuwa mke wake amezini, au anaapa kuikataa nasaba ya yule mtoto. Na kwa upande mwingine ni kuapa mwanamke juu ya kukataa kile alichokiapia mume wake kuwa sio kweli, kukadhibisha. Hiyo ndo maana ya li'an. Sasa swali linauliza, nini hukumu ya kurejea? Nini hukumu ya kurejea? Yani ma hukumu nukul? An-nukul maana yake al-imtina, ni kujizuia, kukataa. Min alhalfi anil yamin, tari ni kukataa mtu kuapa yamin, au kuwa ameapa ile yamin ikisha akafanyaje? Akarejea. Tumefahamiana, akarejea juu ya kile kiapo chake. Tumefahamiana. Na hii inakuwa katika upande wa kadhi, inakuwa katika upande wa kadhi. Kwa hivyo mwanamume kaapa kwamba amemshuhudia mke wake amezini, lakini baadaye akafanyaje? Akarejea juu ya kile kiapo chake, wakiwa wako katika mahakama ya kadhi. Nini hukumu yake? Aljawab, innaka la zawju, ikiwa mume atarejea juu ya kile kiapo chake, baada ma qadhafaha, baada ya kwamba yeye tayari ameshamzuilia, ameshamsingizia mkewe juu ya kitendo cha zinaa, yani wako kwa kadhi tayari, kadhi akawaapisha, kwa sababu hukumu ni kuwa katika masala ya mke mume kuna kushuhudia kwamba mke wake amezini, ikiwa hakuna shahidi wowote walioshuhudia wanne, basi wanaapishwa tayari kwa hukumu ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza hayo katika surati Nur. Kwa hivyo anaapishwa. Kwa hivyo katika kuapishwa kwake tayari akaapa tayari, lakini baadaye akarejea juu ya kile kiapo chake, fa alaihi haddul qadhf, basi atapigwa hadi ya qadhfu, atapigwa hadi ya qadhfu. Kwa hivyo swala hili Allah subhanahu wa ta'ala la mke mume, au hata kama si mume, mtu yoyote katokezea amekwenda kusema kwamba nimemwona fulani anazini, basi atatakikana alete mashahidi wanne. Ikiwa hakuleta mashahidi wanne, maana yake huyu ana hukumu nyingine ya kufanyaje? Ya kupigwa hadul qadhf, yani kupigwa bakora 80. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, tayari wale wanaowazuilia wanawake watoharifu, tayari wanaojizuia na machafu, ikisha wasilete mashahidi wanne, fajididuhum 80 jalda, wapigeni bakora 80. Bakora ngapi? 80. Wala takbalu lahum shahadatan abada, wala kwa wao isikubaliwe shahada yoyote. Wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakotubia. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu. Tayari. Kwa hivyo hii ikiwa ni mtu amemzuilia mtu mwingine, tayari hana ilaka naye ya ndoa, tumefahamiana vizuri. Lakini sasa ikiwa ni mume amemzuilia mke wake tayari na hakuwa na mashahidi, je, nini hukumu yake? Mwenyezi Mungu akasema walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowazuilia wake zao juu ya swala la zinaa, walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum, na hawakuwa na mashahidi isipokuwa nafsi zao wenyewe wao. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadati billah, kwa hivyo shahada ya mmoja wao tari ambaye kwa atakwenda kusema kwamba mke wake amemkuta mezini na hana mashahidi, basi atatakikana aape viapo mara nne, shahadati billah, mara nne kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la minas sadiqina, kwamba yeye ni katika wakweli juu ya hilo. Wal khamisa, na ya tano, anna la'nata Allahi alayhi, ni laana ya Mwenyezi Mungu juu yake, in kana minal kadhibin, ikiwa ni katika waongo. Kwa hivyo ikiwa mume ataapa sasa tari, lakini baadaye akaja akarejea juu ya kiapo chake, asli yeye atakapokwenda kusema kwamba mke wake amezini na hana ushahidi, hapigwi bakora 80 tare, kama mtu mwingine ambaye kwa atamzuilia mtu mwingine waliokuwa hawana ilaka ya ndoa na akawa hana mashahidi, hukumu yake ni kupigwa bakora 80. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea hukumu nyingine kwanza kwamba aape, ataapishwa tare, lakini atakaporejea katika kiapo chake akakanusha kiapo chake akakikanusha, sasa hapo na yeye atapigwa bakora 80 haddul qadhfi. Vile vile wa innaka latihiya, na vile vile mwanamke atakapo rejea juu ya kiapo chake, manake kwanza akaapa kwamba aliyoyasema mume wake sio ukweli, yeye hajazini. Kwa hivyo akiondoka katika kwa kadhi na kiapo hicho, basi yeye hatopigwa hadi zina, na ndoa itafanyaje? Ina hukumu zake nyingine tutakuja kuzungumza katika maswali yanayofuata. Kwa hivyo vile vile kwamba yeye mwanamke wayadrau anha aladhaba, ataondoshewa adhabu ile adhabu ya zina, antashhada arba'a shahadati billah, ashuhudie mara nne, innahu la minal kadhibin, kwamba mume ni katika waongo juu ya shahada yake hiyo aliyokuja kuitoa. Wal khamisata, na ya tano, anna ghadhab Allahi alaiha, kwamba ghadhabu za Mwenyezi Mungu juu yake, in kana minas sadiqina, ikiwa ni katika waongo yeye mwana, ikiwa yeye in kana minas sadiqina, kwa mume ni katika wakweli. Sasa akafikiria kwamba mimi huyu kanishuhudia kweli, na hapa nimeshaapa shahada kwamba ni muongo, hukumu yangu mimi ni kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Akaona duh, akarejea juu ya kiapo chake, akasema kwamba mume ni muongo, yeye ni mkweli na mimi ndiyo muongo, manake ndo karejea katika kiapo. Basi hukumu yake yeye ni nini vile vile na yeye? Fa alaiha haddu zina, yeye atapigwa hadi zina. Kwa hivyo manake hapa ameshaithibitishia mwenyewe kwamba ni kweli aliyokuja kuyasema mumewe kwamba yeye amezini. Kwa hivyo atapigwa hadi zina ala sahihi, kwa kauli iliyo sahihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tuyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lamu wa ahkam.